Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Nam darsa nambari 46, Dhakaul qadhi, akili za qadhi, akili za qadhi, hakimu. Istajara ahadu tujjar, alimwajiri mmoja kati ya wafanyabiashara, Jammalan, Jammal ambaye ni jina la mtu, yahmilu lahu, ambebee yeye, bidhaatan nafisatan, bidhaa za thamani, min alhariri wa dibaj, katika hariri na dibaj, ambayo dibaj kadhalika ni katika aina ya hariri. Ishtaraha, ameinunua, min Halab, kutoka katika mji huu wa Halab, liyattajira biha, ili afanyie biashara kwazo, fi Istanbul, katika mji huu wa Istanbul. Wattafaqa maahu, na akakubaliana pamoja na yeye, ala kira'in ma'dud, juu ya mshahara wenye kuhesabika, uposho wenye kuhesabika. Kira ni ajrul mustajir, ni yale malipo anayolipwa yule mwajiriwa. Kwa ala kira'in ma'dud, juu ya mshahara au ujira wenye kuhesabika. Wasara rakbu, na ukaenda ule msafara, yaqta'u at-tariq, unakata njia, aminan mutmainan, hali ya kuwa ni wenye amani wenye kutulizana. Wa ba'da masirati ayamin qalilatin, na baada ya masafa masiku machache, ara tajira maradhun shadidun, yalimzukia huyu mfanya biashara maradhi makali. Idtarrahu, yalimpadhiki yeye, ila takhalluf, kubaki, ani rakbi, kutokana na ule msafara, ikabidi abaki. Watarayuth, na kusubiri, anakusubiria, fi aqrabi qaryatin, katika kijiji kilicho karibu zaidi, yatamarradhu fiha, tajiuguza ndani yake, hatta yubil, mpaka apone. Fawassal Jammala bimataihi, akamusia Jammal kwa ile mizigo yake. Wa adhina lahu, na amemruhusu yeye, amempa idhini yeye, bimutabaati sair, kwa kufuata ule msafara, ala tairi almaimun, juu ya hii sehemu ya at-tairu almaimun ambayo ni ismu almakan. Wa intidharihi, na kumsubiria kwake, fi Istanbul, katika mji huu wa Istanbul, ila an yalhaqa bihi, mpaka akutane naye. Wama kada aljammalu, na hajakaribia Jammal, yablughu dhalika almakan alqasi, kufika ile sehemu ya mbali, hatta waswasa ash-shaytanu fi sadrihi, mpaka akamtia wasiwasi shaitani katika kifua chake. Wasawalat lahu an-nafs al-ammaratu bisu, na ikampambia yeye nafsi yenye kuamrisha ubaya, an yakhfura dhimmatahu, avunje dhimma yake, wayanqudh ahdahu, na atengue ahadi yake, wayakhuna man i'tamana, na amfanyie khiana yule ambaye aliyemwamini. Fabaa albidhaata bithamanin bakhs, akauza zile bidhaa kwa thamani rahisi. Waghayyara ismahu wa labusahu, na akabadilisha jina lake na mavazi yake, zile nguo zake zilizovaa akazibadili. Wadana, akadai annahu, hakika yeye tajirun, ni mfanya biashara, liudallisa ala nasi, ili awadanganye watu, ili adanganye juu ya watu. Walikai la yahtadi tajir, walikai la yahtadi tajir ilaihi, na ili asiongoze yule mfanyabiashara kwake endapo atakaporudi, matahadhara, pindi atakapohudhuria. Wajadda fil bahthi anhu, na akajitahidi katika kumtafuta yeye. Walamma qadama tajiru ila almadina, na pindi alipokuja yule mfanyabiashara katika ule mji, talaba arrajul, akamtafuta ule mtu, falam yaqif lahu ala khabar, hajapata kusimama kuhusu yeye juu ya habari yoyote. Labda tumemsikia bwana huyu yupo hivi yupo hivi, hajapata habari yoyote. Fatafika, akawa yatufu anhaaha, anazunguka pande zake za ule mji, la'allahu, huenda yeye, yaqa'u bihi, akakutana naye, bilmusadafa, kwa ghafla. Musadafa ni kule kukutana na mtu ghafla pasi na matarajio, yani ghafla tu uso kwa uso mmekutana, musadafa.
Faraahu fi tariqi, akamuona yeye njiani, mutanakiran, ni mwenye kuvaa nguo za ajabu, mustakhfiyan, ni mwenye kujificha, fi ziyi tujar, katika vazi la wafanya biashara. Fa amsaka bitalabibihi, akamkunja au akamshika nguo yake. Talabibi kama tulivyoeleza hapo nyuma ni kule mtu kumshika kwa kumkunja nguo. Wastarakha, na akapiga kelele, wastaghath, na akataka kuokolewa. Fa aqbala rijalu shurta, wakaelekea wale watu wa jeshi, wasaquhuma, na wakawaongoza wao, ila alqadhi, mpaka kwa qadhi. Wa hunaka, na huko, qassa tajiru qissatahu, alisimulia yule mfanyabiashara kisa chake. Fa ankaraha aljamal, akakikataa yule Jamal, bwana sio kweli. Waqala, na amesema, innaha, hakika ya hilo analolizungumza huyo, hakika kisa hicho, firyatun, ni uzushi, firyatu kadhibin muhtalin, ni uzushi wa muongo mwenye kufanya njama. Yuridu, anataka, an yastaliba, apole, mamahu min almal, kile ambacho kilichokuwa pamoja naye katika mali. Walam yakun lada tajir almasruq, walam yakun, na wala hakuja kuwa, lada tajir almasruq, kwa huyu mfanyabiashara aliyeibiwa, bayinatun, ubainifu, yuqimu biha, atakayosimamishia kwayo, hujjatahu, hoja yake, ala gharimihi, juu ya mdaiwa wake, ubainifu ana. Wa adraka alqadhi, na amefahamu yule qadhi, min khilali alhadith, kupitia haya mazungumzo, anna tuhmata sahihatun, hakika hii tuhuma ni ya kweli bwana, kiangalia hii tuhuma ni ya kweli. Fasammama, akakusudia, ala an yasbura almas'ala, ayafanyie utafiti haya mas'ala, bilhila, kwa mbinu, wadahana, uangalifu. Faamara arrajulaina, akawaamrisha wale watu wawili, bilinsirafi min amamihi, waondoke mbele yake, hebu ondokeni hapa. Hatta idha ma abada anhu, mpaka pale ambapo walipokuwa mbali na yeye, qida qasaba, kiasi cha mita 3, swaha alaihim, alipiga kelele juu yao, ya Jamal, eyo Jamal, kwa sababu pale mbele ya kadhi alikataa kwamba sio jina lake. Faltafata dhalika alkhaun, akageuka yule mwenye khiana, almutanakir, aliyevaa nguo za ajabu. Waqala, na amesema, mahyam, yani mahyam ni kule kuitwa kwa pasi na matarajio, unajikuta tu umeitwa mahyam, yani una nini wewe, unataka nini wewe? Faqamat alayhi tilka alhujjatu albaligha, ikasimama juu yake hoja hili yenye nguvu. Wa ujbira, na akalazimishwa, ala raddi almal ila sahibihi, kuirejesha mal kwa yule mwenyewe. Wanala shadid aliqab, na amepata adhabu kali, jazaan, kuwa ni malipo, maktarafa, ya kile ambacho alichokichuma, kile ambacho alichokifanya, min alkhiyanati waludwan, katika khiana na uadui. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.